Milele hata milele. Bara ile ina nuru, nuru milele. Kristo jua utawa hufukuza giza. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Tutakaa pamoja na Yesu katika pwani yenye raha. Tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele. Nitapafikia lini kubarikiwa penye ufalme wa Baba kumwona uso. Tutakaa pamoja na Yesu katika
Yesu asifiwe. Wapendwa, ni asubuhi njema hii ambayo tumeweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kupata tena, na tunamshukuru tena, kumshukuru, na tunaomba tuweze kumshukuru kwa pamoja sisi zote, ili tuweze kuweza kumwabudu huyu Mungu wetu, maana tunampenda sana, tunampenda sana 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 sana, na pia yeye anatupenda. Nataka niweze kuchukua nafasi hii kuwakaribisha na nawakaribisha katika kipindi hiki cha jioni. Ninawakaribisha katika kipindi hiki cha jioni, cha asubuhi, pole sana, ambacho tutaweza kuangalia vitu kadhaa wa kadhaa, na najua tutaweza kubarikiwa kwa pamoja. Wacha tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, tunashukuru kwa sababu ya kutujalia kuweza kupata siku ingine mpya. Tunakuomba mibaraka yako iweze kuandamana na kila mmoja wetu. Zaidi ya mno uendelee kutufundisha neno lako ili tuendelee kukufikia kuliko jana. Tunaomba Bwana utuongoze, Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mwalimu, tujulishe siri ya mbingu, na ni katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tumekuwa tukiangalia mwanamke ambaye anapatikana katika Ufunuo 17, na tumeweza kusema ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho cha kipekee sana, ni kitabu cha kipekee sana, ambaye kitabu hiki cha kipekee namna hii kimeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kinahitajika uweze kusoma ukiongozwa na Roho Mtakatifu, na wakati utakapokuwa msomaji mzembe ama msomaji wa juujuu, utaishi maisha yako ukidai ya kwamba wewe ni Mkristo na kumbe ulipotoshwa mapema. Watu wengi wanaoishi duniani, wawe wachungaji, wawe walimu, wameathirika pakubwa sana na mwanamke huyu ambaye Yohana alionyeshwa, na yule aliyemuonyesha Yohana mwanamke huyu ni Yesu. Na wakati Yohana anapoonyeshwa mwanamke huyu, alikuwa katika kiziwa cha Patmo, akiwa amepelekwa pale kwa ajili akufie kule, ili aangamie. Lakini kwenye kulikuwa ni mahali pa kufukuzwa ama kupotezwa, pakawa ni mahali pake pa kupata ufunuo. Na Yohana ameonyeshwa mambo mengi sana yatakayotokea mpaka wakati wa mwisho. Na jambo ambalo ningetaka niweze kuwajulisha ndugu zangu wapendwa ni ya kwamba tuweze kuwa wenye kusoma vitabu za Mungu na tuweze kukubali Biblia ijitafsiri yenyewe, Biblia ijitafsiri yenyewe. Na tutakapokubali Biblia ijitafsiri yenyewe, basi hapo ndipo tutaweza kuwa watu watakaoelewa Biblia. Na nataka sasa tuweze kuingia katika utafiti ama tuweze kuchambua kuhusu mwanamke wa Ufunuo 17. Na Ufunuo 17 tunaanzia moja. Na jana tulianzia moja bado, na leo tunaanzia tena moja kwa ajili ya wale ambao hatukuwa nao jana, wamejiunga nasi leo. Na tutakuwa tukijifunza unabii huu, tutakuwa tukijikubusha kila wakati. Hatutasema ya kwamba kwa sababu tulisoma jana basi hatutaweza kusoma tena. Kwa hivyo akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevyo kwa mvinyo wa uasherati wake. Kipengele hiki kinaonyesha ya kwamba mwanamke huyu amefanya wafalme wa ulimwengu huu waweze kuzini naye. Ni mwanamke msinivu, na tunaona ya kwamba anazini na wafalme wa nchi. Anazini na wafalme wa nchi. Kwa hivyo kitu ambaye nataka niweze kukwambia ni ya kwamba ni vizuri kila mmoja aweze kuchunguza na kuangalia, hivi huyu mwanamke ni nani? Hivi huyu mwanamke anasimamia nini? Maana Biblia haijaandikiwa kabila fulani, Biblia haijaandikiwa watu fulani, Biblia inahitajika ifuatwe na watu wote. Ni vile shetani ni mpinzani, amesababisha Biblia ionekane tu kama kitabu cha kawaida na wengine kukiongea vibaya. Lakini kama watu wangejua ile injili ambaye Biblia inayetoa, hakuna kitabu kingine kinaweza kutoa injili kama hiyo, hawangekuwa wenye kuongea vitu ambavyo wanaongea kwa madharau. Lakini wanaongea kwa madharau kwa sababu hawajui wanalolitenda. Hawajui wanalolitenda. Na tunapoingia katika aya ya 3 inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru na mwenye vichwa saba, na pembe 10. Kwa hiyo tunapata ya kwamba huyu mwanamke anapatikana anakalia ama anabebwa na mnyama mwekundu, ambaye mnyama mwenyewe amejaa majina ya makufuru na ako na vichwa 7 na pembe 10. Ndugu zangu, ningetaka tuweze kuachia Biblia itafsiri mwanamke huyu ni nani, kama vile tulivyoangalia jana. Kwa wale ambao walifuata jana, wale ambao wanafuata leo tunawarudia kwa mkutasari tu. Tunawarudia kwa mkutasari ya kwamba huu ni ujumbe wa kipekee sana, unahitajika kila mmoja aweze kujifundisha. Sijajua kama wewe umejifundisha ukaelewa mwanamke huyu ni nani. Sijajua wewe ulijifundisha ukaelewa mnyama huyu ni nani, ama wakati ulipopatana na mnyama kama huyu na mwanamke kama huyu, basi hapo ukamalizia kukataa kusoma tena kwa sababu ulishindwa. Ni watu wengi sana ambao wamekuwa wenye kukosa kusoma Biblia, kitabu cha Ufunuo, na wakamalizia kusema ya kwamba ni kitabu kizito. Hawa ni watu ambao wamepotoka ama wamepotea, kwa sababu Mungu aliandika kitabu cha Ufunuo na ikawa ni ufunuo ambao unaongoza kanisa la mwisho la mitume. Na kama wewe siku ya leo haujaweza kuelewa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, basi inahitajika uweze kufanya juhudi za kuweza kujiuliza hiki kitabu kinasungumzia nini? Kinasungumzia nini? Ndugu zangu wapendwa, kwa sababu Biblia ipo pale pale, na kama tujuavyo ni ya kwamba Biblia imeandikwa na imeandikwa kwa Roho Mtakatifu. Biblia imeandikwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ningetaka niweze kuambia ya kwamba huyo Roho ndiye tu anaweza kutafsiri Biblia. Huyo Roho peke yake ndiye anaweza akatafsiri Biblia. Wanadamu wanaotafsiri Biblia bila wanavyotaka wao, basi wanafanya makosa, kwa sababu tunaposoma kitabu cha Petero wa pili 1 mstari wa 19 kufika pale 21, tunaona ya kwamba Mungu anakataza wanadamu kutafsiri Biblia vile wanavyotaka wao. Kwa hivyo Biblia inahitajika iweze kujitafsiri yenyewe. Wanadamu wote wanyamaze kimya, wawe wasomaji Biblia kama vile ambavyo Mungu amesema ya kwamba katika kitabu cha Isaya 28 mstari wake wa 10, Mungu anasema ya kwamba huku kidogo na huku kidogo. Yaani unapokuwa unatafuta jambo fulani lazima uweze kuperusha Biblia yote kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, huku kidogo huku kidogo, ili uweze kuelewa ni nini ambacho Mungu anakisema ama anakiongea. Kwa sababu wakati mwingi Mungu ametumia mifano kwa ajili ya kuongea na watu wake. Ametumia mwanamke kama mfano, ametumia mnyama kama mfano. Lakini utakapokuwa unasoma Biblia na unachukua mnyama kama ni mnyama tu ama mwanamke kama ni mwanamke tu, basi itakuwa ni vigumu sana wewe kuelewa Biblia. Na watu wengi wameishi duniani wakiwa wanacheza mchezo wa pata potea. Yaani mchezo wa pata potea katika imani ni hatari sana. Unahitajika kuwa na uhakika wa kile ambacho unachokiamini. Wacha kuhadithiwa hadithi za kizee. Wacha kuhadithiwa hadithi za zamani ambazo zilikuweko na wazazi wetu wa zamani. Ni vizuri wewe uweze kuchukua Biblia yako umuombe Mungu, na Mungu atakufunulia, na Mungu ataweza kukufundisha kwa Roho wake Mtakatifu. Maana Biblia inasema ya kwamba hatutabaki sisi mayatima. Mungu anasema tutaishi na tutabaki na Roho Mtakatifu ambaye atakaa pamoja nasi kwa ajili ya kutupeleka kwenye kweli yote. Unaposoma kitabu cha Yohana 16:7 mpaka mstari wa 13. Sasa tunapozungumzia habari za mwanamke wa Ufunuo 13, ni mwanamke ambaye tunapata ya kwamba ni mwanamke aliye na tabia baya za kupotosha ulimwengu mzima, kuanzia wafalme wa nchi. Tumepata ya kwamba wamezini naye, na tukapata ya kwamba si kuzini naye tu, bali tumepata ya kwamba mwanamke huyu amezini na wafalme wa nchi, amezini nao, na nao wakao katika nchi wamelevyo kwa mvinyo wa uasherati wake. Kwa hivyo wanadamu wanaokaa duniani ni walevi na wamekunywa mvinyo wa uasherati wa mwanamke huyu anayezungumziwa katika Ufunuo wa Yohana 17 mstari wake wa kwanza na wa pili na watatu na wa nne mpaka mstari wake tuseme mstari wa 9 na kuendelea. Na ninataka niweze kukukaribisha mpendwa msikilizaji na mtazamaji katika studio yetu hii. Nataka niweze kukukaribisha nikikwambia ya kwamba tuweze kumwachia Mungu nafasi aweze kututafsiria na nani huyu mwanamke ambaye tunaona ako na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Tunaona ya kwamba amepambwa kwa dhahabu na habebwi na gari, bali anabebwa na mnyama mwekundu sana ambaye amejaa majina ya makufuru.
Na tunaposoma majina ya makufuru kama vile tulivyoona jana, majina ya makufuru ni maneno ya kumtukana Mungu, ni maneno ya kumtukana Mungu. Na kumtukana Mungu ni wakati wewe mwanadamu wa kufa unapochukua nafasi ya Mungu, unapochukua nafasi ya Mungu duniani. Mwanadamu yoyote ni kiumbe, awe yeye ni tajiri, awe yeye ni maskini, amesoma hajasoma, anahitajika ajue ya kwamba yeye ni kiumbe. Hakuna mwanadamu anaruhusiwa kukalia kiti cha Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Lakini tunaona ya kwamba mwanamke huyu kama vile tulivyoona jana ni kanisa ambalo linakalia ufalme wa nne, ufalme wa Kirumi. Maana Biblia ilisema ni mifano tu inatumia kuongea na watumishi wa Mungu. Na tukaona mwanamke anashikilia ama anafananishwa na kanisa na mnyama anafananishwa na ufalme. Tukaona ufalme wa nne unafananishwa na utawala wa Kirumi ama ufalme wa Kirumi, Roman Empire. Na vile vile kanisa linafananishwa na kanisa pia la Kirumi, Roman Catholic Church. Hapo ndipo nataka niweze kutaja, kwa sababu si vizuri kunyamaza ama kukosa kutaja, kwa sababu ni jambo ambao lina udhibitisho wa kimaandiko. Kwa hivyo mtu akataka kuuliza kwa nini ukasema hivyo, anaweza akapata ushahidi kama vile tulivyopata jana. Na wale ambao wanaweza wakarudia video ya jana ama video ambayo tuliweka pale kwenye YouTube katika Biblia Nuru ya Dunia, wataweza kupata ya kwamba ushahidi ule uliweza kupatikana pale. Tulipata ya kwamba mwanamke huyu pia ana jina limeandikwa Rasili. Ana jina ambalo limeandikwa Rasili, ambaye anaitwa Babeli Mkuu, ni Babeli Mkuu. Sasa kwanza, kitu ya kwanza, kuna ujumbe ambao unahitajika utembee. Watu ambao wanategemewa ni wahubiri, wanahitajika kuwaongoza kundi la Mungu. Lazima wahubiri na kusema Babeli umeanguka, Babeli umeanguka. Tutakaposoma kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake wa 8, tunaona kuna malaika wa pili anayetangaza ya kwamba umeanguka, umeanguka Babeli. Tukapata ya kwamba Babeli ndani ya Biblia ni kuna Babeli tatu. Babeli ya kwanza ni Babeli ya Nimrodi katika Mwanzo 10, wakati walipokuwa wanajenga nyumba katika nchi tabarare, mpaka wakati ambapo Mungu aliweza kuwaharibia lugha zao. Mungu aliweza kuwaharibia lugha zao, basi ndio ikaitwa Babeli, maana yake kuchanganyikiwa, maana yake kuchanganyikiwa. Kwa hivyo Babeli ni confusion ama watu ambao wamechanganyikiwa. Sasa kuna Babeli nyingine ambayo ni ya Nebukadneza, na Babeli ya Nebukadneza ni Babeli kama nchi ambaye Nebukadneza alikuwa anatawala, ama ufalme ambao Nebukadneza alikuwa anatawala. Hiyo ndiyo Babeli ya pili ndani ya Biblia. Na Babeli ya tatu ni Babeli ya kiroho ambaye tumeipata katika Ufunuo 17, ya kwamba mwanamke aliyekalia juu ya mnyama mwekundu anafananishwa na Babeli, ama ni yeye ndiye Babeli mkuu, mama wa makahaba. Kumbe huyu ni Babeli mkuu, tena ni mama wa makahaba, na habebwi na gari, bali anabebwa na mnyama mwekundu. Kwa wale ambao wanahitaji kusoma, naomba uweze kusoma Ufunuo 17 kuanzia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, na utaweza kupata ya kwamba habari za mwanamke yule zimeandikwa vizuri sana pale kwenye Biblia. Sasa kitu ambaye kinabaki ni watu kutafsiri Biblia na jinsi ambavyo Biblia inavyojitafsiri, waweze kusoma na kufuata utaratibu wa Biblia. Kwa hivyo ufalme wa nne ambaye ni Roman Empire una kanisa ambalo ni kanisa tajiri, maana limepambwa kwa dhahabu na vile vile ni kanisa mama. Kwa hivyo hakuna kanisa lingine duniani linaweza likatawala dunia isipokuwa kanisa la Kirumi, maana litakuwa limeshika dini na limeshika serikali. Na ndio naona ya kwamba kanisa la Kirumi kiongozi wake lazima awe mfalme wa serikali na awe mfalme wa kidini, maana wakati wowote dunia inapanga mkutano wa kidini ama wa kiserikali, utapata ya kwamba kiongozi wa Europa, kiongozi wa nchi zile saba ambaye tunasema ya kwamba ni nchi zilizogawanyikana katika utawala wa Kirumi, hao ndio wanaongoza dunia kwa sasa. Na wanaongoza dunia kwa sasa kwa pande mbili, wanaongoza dunia kiserikali na wanaongoza dunia kidini. Na ndivyo nikawa nimekuambia ya kwamba hata ukaingia kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano unaweza ukafanya research yako kwenye YouTube ama kwenye Google, ukaangalia mikutano imewahi fanyika, mikutano ya dini, Utaweza kuona ya kwamba ni nani anayekaa akiwa chairman. Utapata ya kwamba kiongozi wa Europa ama kiongozi wa kanisa la Kirumi, yeye ndiye anayekaa akiwa chairman katika pande zote mbili. Atakapokuwa anasema jambo fulani kwa ajili ya nchi fulani, lazima nchi hiyo iweze kutii. Na Mungu anasema ya kwamba yeye kiti ambacho amekalia amepewa na yule joka, amepewa na yule joka. Kwa hivyo sio mtumishi wa Mungu, bali ameingia kanisani. Na wakati wa kuingia kanisani tuliona ya kwamba Paulo anamuita mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa. Kwa hivyo huyu mwanamke ama huyu mfalme anakaa kanisani akiongoza kundi zote mbili, akiongoza serikali, anatoa sheria akiwa kanisani, akijionyesha kana kwamba yeye ni Mungu, na vile vile akitoa sheria za dini kwa ajili ya kuwapotosha watu wa Mungu, bado anatoa akiwa kanisani, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ni Mungu. Bali Biblia inamuita mpinga Kristo, inamuita mtu wa kuasi, na inamuita Babeli mkuu, mama wa makahaba. Hayo ndiyo majina yake na hizo ndizo sifa zake. Na tutakapokuwa tunampima tunapata ya kwamba anapatikana red handed, hawezi akajitetea, hawezi akachomoka, kwa sababu ni yeye, na vile ambavyo ni yeye, watu wa Mungu wanaitwa, wanaambiwa tokeni kwake enyi watu wangu. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba Yohana alisikia sauti bado ikiwaita watu wa Mungu walio ndani ya Babeli. Kwa hivyo si ati ya kwamba wewe utakapokuwa ndani ya kanisa la Kirumi wewe ni mtu wa shetani. Hapana, wewe ni mtu wa Mungu, lakini kuna ujumbe unaokuita unasema tokeni, tokeni kwake. Wale ambao watakaa ndani ya Babeli, basi Mungu atakuja kuwamaliza. Maana Biblia inasema vizuri sana ya kwamba katika hiyo Ufunuo 18:4 na 5 utapata ya kwamba Mungu anasema atakuja kuwalipa, atakuja kumlipa kama matendo yake yalivyo. Huyu mwanamke ama hili kanisa ni kanisa ambao linaongoza dini zote ambazo ni za uongo. Ni kanisa ambalo linaongoza kanisa zote ambazo sio za kweli. Kwa hivyo ndiyo linaitwa mama kahaba, ni mama aliye na watoto. Na tutakapokuwa tumemalizana na huyu mama, basi tutakuja kuingilia watoto wake, na Biblia itaweza kutujulisha namna gani tunaweza kuwajua watoto wa mwanamke kahaba. Biblia itatujulisha ni njia gani tutakayetumia, maana Biblia iko na kile unachohitaji. Wewe ndiwe unakuwa mvivu wa kusoma Biblia, na ni lazima usome Biblia kwa makini sana. Ukiwa msomaji mzembe, basi hautaelewa, lakini ukiwa msomaji ambao anafuatilia vizuri na ana utaratibu, anatumia utaratibu wa Biblia kuisoma, basi utakuwa mmoja katika wale wanaoelewa Biblia. Ninataka niseme ya kwamba mwanamke huyu lazima kila mmoja aliye ndani ya dunia aepukane na mafundisho yake, maana mafundisho yake ndiyo yanayofananishwa na uchafu ama uchafu wa uasherati wake. Kwa nini? Kwa nini inakuwa ni uchafu wa uasherati wake? Kwa sababu anatoka nje ya doa, alafu anaenda kufanya uasherati, na wakati atakapokuwa anafanya uasherati wake nje ya doa, basi hapo wakati anapoenda kufanya uasherati nje ya doa, hapo ndipo anakuja na mafundisho ya nje. Hayo mafundisho ya nje, basi hayo ndiyo mafundisho yanayoitwa uchafu wa uasherati wake. Wafalme wa nchi wamezini naye kwa njia gani? Kwa sababu yeye anawaamurisha. Yeye anawaamurisha. Nimewaambia hata katika hili jambo la corona bado huyu mwanamke amejificha na ametufichia bomu ambaye italipuka watu washangae. Lakini watu wa Mungu ambao ni waaminifu wanajua na wanaelewa tunaishi katika nyakati gani, na anakuja kurudisha ibada ambaye anataka watu waifuate, na anataka alete ibada moja duniani, na anataka alete serikali moja duniani. Kwa hivyo kuna mikakati maalum ambayo inaendelea, na Yohana aliweza kuonyeshwa ya kwamba mwanamke huyu ataongoza dunia nzima. Ndipo akaonekana amekalia, anatoka kwenye maji mengi. Maji mengi jana tukajua ya kwamba inasimamia watu wote duniani, kabila, lugha na jamaa. Kwa hivyo ni kanisa ambalo linataka litawale dunia, na kwa kweli kanisa ambalo limefanikiwa pakubwa, Kanisa ambao limefanikiwa pakubwa kwa ajili ya kuenea ulimwengu mzima ni kanisa hili la Kirumi. Hili ni kanisa tajiri na ni kanisa ambalo liko mahali pote duniani. Ni kanisa ambalo linasaidia watu, ni kanisa ambalo limejenga mashule, limejenga mahospitali, na hautawahi kuona limechukua maspika kwenda kuhubiri. Hautaona, kwa sababu liko na watoto ambao ndio wanaofanya kazi hiyo. Lakini mama anakaa nyumbani tu, anafanya utaratibu wake akiwa hapo nyumbani, lakini watoto ndio wanaoenda nje kwa ajili ya kuhubiri. Sijui kama kanisa la Kirumi mmewahi kupatana nalo limepanga crusade, lakini utapata ya kwamba makanisa mengine yanapanga crusade. Ninataka nikujulisha ya kwamba ni vipi utakapojua ya kwamba wewe hata kama hauko ndani ya kanisa la Kirumi unaweza ukawa ndani ya watoto wake. Nitawazungumzia watoto wake kesho, lakini leo nataka niweze kumzungumzia na nitamzungumzia kwa mkutasari, maana jana tuliweza kumwangalia kwa undani. Leo tunataka tuangalie kikombe hiki chake kimebeba nini. Tumepata ya kwamba kikombe hiki kimebeba uchafu wake wa uasherati. Na uasherati maana yake nini? Uasherati ni wakati mwanamke ameolewa na anatoka nje ya doa anaenda kufanya uasherati. Kwa hivyo kanisa hili ni kanisa ambalo linahitajika kuangaliwa ni nini Mungu anasema limefanya uasherati. Ni kwa sababu gani? Limetoka nje ya doa, limetoka nje ya doa. Doa ni gani? Wakati Biblia tunapoisoma tunasema ya kwamba Yesu anakuja kumuoa mkewe. Kwa hivyo Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye mume wa kanisa. Kanisa ni mke wa Kristo. Kanisa ambalo leo linaweza likasimama liseme ya kwamba ni kanisa la Mungu, ni kanisa linalomtii Kristo, maana Kristo ndiye mume wa kanisa. Nafikiri kwa mtu ambaye ni msomi wa Biblia hataona hilo jambo likiwa gumu kuelewa ya kwamba Yesu, kama vile tulivyosoma Ufunuo wa Yohana 19 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8, tuliona ya kwamba Yesu anakuja kumuoa mkewe, na tukapata mkewe ni kanisa lake, na kanisa lake ni takatifu. Kanisa lake haliwezi likatoa mafundisho ya nje. Lakini leo watu wengi sana wamedai ya kwamba wao ni kanisa la Mungu, maana mdomo haulipiwi kodi. Na wakati ambapo wanadai wao ni kanisa la Mungu, huku ukiwapima kwenye maandiko matakatifu unapata ya kwamba wana vitu vingi wanaviaminisha watu wao, wana vitu ambavyo wameviamini lakini haviko ndani ya Biblia. Ni vitu kama gani ambavyo vinaaminika na imani ya Kikristo na si imani ya Kikristo tu, na madini mengine ambayo ni ya uongo? Ni ya kwamba unaweza ukawa unazungumzia kama vile hali ya wafu. Watu wameaminishwa kitu ambaye hakiko, kwa sababu wamelewa, wamekunywishwa uchafu wa uasherati wa huyu mama. Kwa mfano, tunapozungumzia hali ya wafu, Biblia inazungumzia ya kwamba mtu wakati anapokufa, basi pumzi yake inarudia Mungu aliyeitoa, na udongo wake unarudi udongoni, ani mafumbi yanarudi mavumbini, na pumzi inarudi kwa Mungu. Na pumzi zote ni za Mungu, iwe ni ya mchawi, iwe ni ya mwizi, zote. Hakuna mahali nasema pumzi ya mtu mwenye dhambi hairudii Mungu. Inasema mtu yoyote anapokufa pumzi yake ndiyo inayeenda, na mavumbi anarudi mavumbini. Wakati mwanadamu wa kwanza alipokosa, ambaye ni Adamu, Mungu alisema ya kwamba wewe u mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini uchafu wa Babeli ama mvinyo wa Babeli ni kuambia watu ya kwamba mtu anapokufa basi hawezi akaenda mavumbini, bali anaenda peponi na anaenda mbinguni. Ni watu wangapi wameaminishwa imani kama hii duni, imani ambaye haiwezi kadhibitishwa na maandiko, baadaye ni kutumia maandiko vibaya ili aseme vile anavyotaka wao. Kwa mfano, kuna wenye wanaogelea mfano ambao ni wa Lazaro na Ibrahimu, Ibrahimu na tajiri na Ibrahim, tajiri na Lazaro. Hapa nataka niwaambie ya kwamba ni watu waliokunywa mvinyo wa uasherati wa huyu mama. Watu wameaminishwa ya kwamba mtu ambaye ni mdhambi ama ako na dhambi dogo dogo, wakati atakapokufa anaenda mahali kunaitwa purgatory. Wanaaminishwa ya kwamba kuna mahali kwenye chemba ambayo inaitwa purgatory ambapo watu hupelekwa, alafu wale watakatifu walio hai wanawaombea. Wakati wanapowaombea, basi ndio wanapelekwa peponi. Huu ni uongo na inaitwa uchafu wa uasherati wa mwanamke kahaba, ama kanisa la uongo, kanisa ambalo tumepata ni kanisa chairman, ni kanisa ambalo linaongoza duniani katika dini na katika serikali. Kwa hivyo kanisa hili Biblia imesema ya kwamba wale wakaao juu ya nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Wewe umekunywa mvinyo huu, na kama umekunywa mvinyo huu utafanyaje ili uweze kupona? Mimi nakwambia ni Mungu anasema ya kwamba katika Yohana Ufunuo 18 mstari wa 4 anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Utakapopata ya kwamba mafundisho unayoyaamini ni mafundisho ya kutoka kwenye Babeli, ni mafundisho ya kiupagani, unahitajika kuachana nayo mara moja na kufuata ukweli, hata kama mtakuwa watu wawili. Unajua kuna watu ambao wanapenda mahali kuna wingi hata kama wanakosa. Usifanye hivyo. Kuna watu wanataka waangalie mahali kuna matajiri hata kama wanakosa. Ni vizuri kusimama pande ya Mungu hata kama utabaki peke yako. Hautakuwa peke yako, bali uko na Mungu ambaye anasimama pande ya kweli hadi mwisho. Hakuna siku Mungu atageuka afuate uongo kwa sababu wewe unataka uongo. Hapana, uongo ni wa shetani na ukweli ni wa Mungu. Sasa mwanamke huyu anamwakilisha shetani duniani. Tunasema ni kanisa ambalo tuliona katika Wathesalonike wa pili 2:3 mpaka mstari wake ni wa 10. Pale kuna habari ambayo Paulo anaelezea kuhusiana na mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kile kiitwacho Mungu na anataka kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Kwa hivyo kitu ambaye nataka nikujulishe mpendwa ni ya kwamba kanisa hili ni kanisa ambalo liko na uwezo wa kuwadanganya watu duniani, kwa sababu mamlaka yake na nguvu zake apewa na yule joka. Sasa shetani anafanya kazi asubuhi, jioni, 24 hours, na mikutano yake haiwezi ikagharamikiwa, maana yeye ndiye mwenye dunia hii, anafanya atakavyo. Tunaona kwa mfano kama habari hizi za corona, unapata ya kwamba tunaamuliwa tu, tunapewa sheria za kiajabu ajabu ambazo zinatustua, lakini watu wengi pengine ni wachungaji wamenyamaza kwa sababu wanaogopa mamlaka, wanaogopa mamlaka ya serikali yao. Hawezi akaongea, anajua ya kwamba kweli tumekandamizwa, lakini kwa sababu nikiongea nitakamatwa, niwekwe ndani ama nifunguliwe mashtaka, basi itabidi ninyamaze. Lakini kanisa la mitume halikuwa hivyo, kanisa la manabii halikuwa hivyo. Wale ambao walikuwa wanahubiri ukweli hawakuogopa serikali, maana serikali ya Kirumi iliweza kuanzia kuwaua watu zama za mitume. Tunasoma habari zao namna walivyouawa, na bado kanisa hili linaendelea kuwaua watu, lakini kwa njia mbadala. Kwa njia mbadala waliweza kuwaua akina Petro wakawasulubisha, waliweza kuua mitume kwa kuwakulisha wanyama kama tulivyoona wakati mwingine, na kuwatesa watu wa Mungu. Maana tulipata kanisa hili limelewa na damu ya watakatifu, yani linawaua na kunywa damu yao. Kwa hivyo kama kuna kitu unahitajika ufanye, mpendwa msikilizaji, ni kuepukana na mafundisho ya Babeli. Huyu Babeli, maana Mungu anasema ya kwamba Babeli umeanguka, Babeli umeanguka, tokeni kwake enyi watu wangu. Hakuna mtu wa Mungu atakaye kuwa Babeli atakayepona siku ya kuja kwa Yesu, hakuna hata mmoja. Kwa sababu gani? Wewe Babeli huyu ana sanamu yake na yeye ni mnyama na pia ana chapa yake. Kwa hivyo watu wanatakikana wamsujudie yeye, wasujudie sanamu yake na wapokee chapa yake. Nitakuja kuizungumzia pia hiyo namba yake ambaye ako nayo inaitwa 666. Hii namba nitazungumzia namna ambavyo watu wameipokea na wanagojea siku ya kutangazwa rasmi. Watu wameigojea, maana waliletewa huduma namba wakafikiria ndio hiyo. Hapana, huduma namba sio 66. 66 nitakuja kufundisha, maana pia inatoka kwa huyu mwanamke ambaye anafananishwa na kanisa. Mnyama anayembeba anafananishwa na utawala wa Kirumi. Sasa mfinyo wa uasherati tumepata ya kwamba katika hali ya wafu kuna mambo fulani fulani ambaye watu wameaminishwa, yaani ya kwamba kuna roho ati mtu hafi. Mtu hafi wakati anapokufa, kuna mahali fulani anapoenda.
Na watu wengine wakati tunapoenda mazishi, unasikia watu wanasema ya kwamba tunaona huyu mtu vile tunamzika, anamuona vile mnavyofanya. Sasa hiyo ni imani gani? Ya kwamba mtu amekufa na bado anawaona vile mnavyofanya. Ni watu wangapi ambao wameaminishwa imani hii? Hao ni watu ambao tayari ni walevi. Wamelewa na nini? Uchafu wa Babeli. Uchafu wa Babeli ndio umefanya wakuwe wenye kuaminishwa vitu ambavyo kwa Biblia hakuna. Lakini wameaminishwa tu, wamezaliwa ndani ya imani kama hiyo. Ukiwaambia ni makosa, kwa sababu akili zao zimejaa uchafu wa uasherati wa huyu mama, hawakubali, wakataa kukubali. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, ninataka niweze ndugu zangu wapendwa, ninataka niseme ya kwamba mwanamke huyu Biblia inasema yeye ana mvinyo. Yeye ana mvinyo wa uasherati wake. Kwa mfano, leo angalia ubatizo. Ubatizo utapata ya kwamba wengine wananyunyiziwa maji. Na mimi nilipokuwa shule nilijulishwa ya kwamba kunyunyizia maji ni kufanya kitu inaitwa irrigation, sio kubatiza. Sasa sijui ilikujaje watu wakakonfusiwa kiasi hiki ya kwamba kunyunyiziwa maji ni kubatizwa, jambo ambalo halina mantiki yoyote. Ni ya kwamba ni kulewa na mvinyo wa uasherati wa huyu mama. Yaani wewe umeaminishwa ya kwamba ubatizo ni ubatizo tu. Na Biblia haijasema hivyo. Biblia inasema ya kwamba kuna ubatizo mfatao kubatizwa kwao. Ubatizo gani? Yesu alikuwa kielelezo. Yesu alikuwa kielelezo na alibatizwa kwa sababu yeye ni kielelezo. Watu wafuate nyayo zake, wabatizwe kama alivyobatizwa. Pasaka wakule namna alivyofundisha, namna alivyowapea wanafunzi wake. Kwa hivyo alifanya vitu ambavyo vilikuwa ni kielelezo, tufuate nyayo zake. Sasa Yesu alibatizwa kwa kunyunyiziwa maji? Jibu ni hapana. Lakini kuna watu ambao leo wanabatizwa kwa kunyunyiziwa maji na hawastuki, kwa sababu mwanamke huyu kwenye kikombe chake amejaza mvinyo wa uasherati wake. Anatoa ubatizo feki, analeta watu wanakubali. Analeta Pasaka feki, watu wanakuja wanakubali, na wakiulizwa ndani ya Biblia imeandikwa wapi, hawajui. Maskini wa Mungu. Kwa hivyo kitu ambacho wewe unahitaji ujiulize, hivi kitu ambacho unaamini. Na kuna kitu kingine nataka nikiongelee, inaitwa Trinity. Trinity ni miongoni mwa mivinyo ya uasherati wa huyu mama. Kuamini ya kwamba Mungu Baba ndiye Mungu Mwana na Mungu Mwana ndiye Mungu Baba, Mungu Roho ndiye Mungu Baba, Mungu Mwana. Hiyo ni uchafu. Hakuna Mungu kama huyo ndani ya Biblia. Ati ya kwamba Mungu mmoja ambaye 1 + 1 + 1 = 1. Hiyo ni vitu ambavyo ni vya Babeli. Ati ya kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo kwa maandiko. Lakini kuna watu wanataka watumie nguvu zao, wanataka wang'ang'ane kwa nguvu kwa sababu ya kutetea uasherati wa huyu mama. Na ndugu zangu wapendwa, asubuhi ya leo ninataka nikujulishe ya kwamba ni vizuri ukae ustadi, uweze kustadi ni nini ambacho mwanamke huyu amepotosha ulimwengu nacho, ya kwamba utakapokuwa unasoma Biblia na unaendelea kusoma Biblia ndivyo utakavyoona namna ambavyo dunia imepotoshwa na mwanamke huyu. Mwanamke huyu ni kanisa la Kirumi, usisahau. Na mnyama huyu ni Roman Empire, ni utawala wa Kirumi, ambao utawala wa Kirumi katika Danieli 7 tuliona ya kwamba aliwaua watu wa Mungu sana. Sasa hawaui leo kwa kuwakata kichwa kama vile alivyokata mitume, bali sasa anafundisha mafundisho mabaya na kuwatoa watu kwa Mungu na kuwapeleka kwa mafundisho yake, wanalewa kwa uchafu wa uasherati wake. Angalia vitu kama vile tumepata ya kwamba hali ya wafu, na tukapata ya kwamba Trinity, na vile vile kuna kitu inaitwa kuzaliwa kwa Yesu. Watu wameaminishwa vitu ambavyo haviko, ya kwamba Yesu alizaliwa Disemba. Hiyo yote ni uongo. Biblia haijawahi kusema kitu kama hiyo. Ingawa watu wengine wanatoa mambo yao ya nje, wanajaribu kudanganya, lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu alizaliwa, lakini haisemi alizaliwa siku gani na tarehe ngapi. Manabii na mitume ama mitume wa Yesu hatujaona mahali wanaadhimisha Christmas ama wanaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu.
Na sijasema Yesu hakuzaliwa, tuelewane, lakini hakuna mahali kuzaliwa kwa Yesu ni sikukuu, bali kufufuka kwake ndiye sikukuu, inaitwa Pasaka. Sasa watu wametolewa kwenye Pasaka wakaletewa kwenye birthday, wakaletewa kitu ambacho Biblia haijafundisha, ndio leo wanakubali. Badala wakubali kile ambacho Biblia inafundisha, wanakubali kile ambaye Biblia haifundishi, lakini kinapendwa na wengi. Krismasi inapendwa na dunia, lakini si kusema ni ya Mungu, maana Biblia inafundisha katika Wakorintho wa kwanza 11:23 inafundisha fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kufanya namna gani? Kunyweni damu yangu, kuleni mwili wangu, na ndio inaitwa Pasaka, ambaye inasemekana fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kama mnataka kunikumbuka basi fanyeni Pasaka. Na kila mtu ambaye asiyekula Pasaka, kila mtu ambaye asiyekula Pasaka, basi huyo hawezi akaingia katika ufalme wa Mungu, kwa mujibu wa Yohana 6 mstari wa 53. Ni ya kwamba hakuna mtu asiyekula Pasaka iliyo halali atakayeingia mbinguni. Sasa kanisa hili la Babeli, kanisa hili ambalo ni kahaba, lilileta Pasaka ya uongo. Biblia inasema kila mlapo na mnywapo. Sasa kanisa hili unaweza kupata ya kwamba katika Pasaka yake yeye anakula tu bishop, anakula tu padri, lakini hao wengine tu wanatubukiziwa ndani, wanakuja wanaumishwa, wanatoa kaulimi, wanawekelewa hapo ndani. Hakuna Pasaka kama hiyo. Pasaka inapikwa kitu ya kwanza, na divai ni uzao wa mzabibu. Si ya kwamba unaenda kwa duka unanunua wine and spirit, huo ni uongo. Na Pasaka, kabla watu wakule Pasaka, Biblia inasema ya kwamba waoshane miguu kabla ya Pasaka. Unaposoma kitabu cha Yohana 13:1-5, Yesu wakati alipokuwa anaenda kwenye Pasaka alitoa mavazi yake na akaweka maji kwenye bakuli, akawatawadha wanafunzi wake miguu. Baada ya kuwatawadha wanafunzi wake miguu, basi ndiye akasema, mimi niliye mwalimu na Bwana nimewatawadha, basi inahitajika pia na nyinyi mtawadhane nyinyi kwa nyinyi kabla ya Pasaka. Kwa hivyo mwanamke huyu ametoa watu kwenye ukweli wa maandiko, akawaaminisha watu hadithi alizozitoa nje, na hizo ndizo zinaitwa mvinyo wa uasherati wake. Kurudi kwa Yesu, kuna vitu nyingi sana ambavyo tutakuwa tunaangalia moja kwa moja. Angalia namna ambavyo watu leo wamekubali sanamu za kuchonga. Watu wamekubali sanamu za kuchonga. Mtu anaweza akachukua mti ambao umechongwa sanamu fulani, inafananishwa pengine Yesu, inafananishwa pengine Maria, inafananishwa pengine Petro, na baadaye anasema ya kwamba huyu ni mfano tu ambao unanikumbusha, wakati ambapo Biblia imekataa katu katu kuchonga masanamu kwenye imani. Lakini kwa sababu mwanamke huyu ni mwanamke ambaye Biblia inasema ya kwamba atakataa sheria za Mungu, atazibadilisha sheria za Mungu, basi ndipo unaona leo watu wanafanya vitu kama hivyo kwa sababu wamelewa na uasherati na uchafu wa uasherati wa huyu mama. Kama wewe unanisikiliza ujumbe huu, naomba uweze kuchukua hatua kuweza kutoka ndani ya Babeli. Usiamini utatu, bali amini uungu. Maana utatu na uungu ni vitu mbili tofauti kama mbingu na dunia. Lakini kuna watu ambao wamelewa na mvinyo wa uasherati wa huyu mama, hata ukawahubiria, hata wakaona uhakikisho wa saburi gani, kwa sababu tayari wamelewa, hata afadhali akatae kukusikiliza. Lakini Mungu naye anasema semeni, iwe ushuhuda, ndio mwisho wa dunia ufike. Kwa hivyo ninataka niweze kuambia ya kwamba Babeli imeanguka kama vile Ufunuo wa Yohana inavyosema, na watu wa Mungu wanahitajika waweze kutoka ndani ya Babeli. Kesho tutaweza kuangalia namna ambavyo mwanamke huyu alivyo na watoto, na watoto wake ni akina nani, maana kama alivyo mama ndivyo alivyo binti. Kwa hivyo tutaangalia mabinti zake ambao watu wamekataa mama, lakini wako kwenye binti. Kwa hivyo kuanzia kesho, Mungu akipenda, tutaweza kuangalia namna ambavyo watu wamepotelea kwa mabinti wa Babeli. Nataka tuweze kuomba alafu tuweze kumalizia kipindi hicho, na Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Baba wetu wa mbinguni, asubuhi njema hii tunakushukuru. Tunalihimidi jina lako kwa sababu hatuna mwingine kama wewe. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Wewe ni muweza usiowezwa.
Wewe ndiye tunayekutumainia, msaada wetu unatoka kwako. Hata kama wanadamu watatuchukia, wewe unatupenda kwa sababu umetuchagua. Tunakuomba idhini tuweze kunena neno lako kwa ujasiri, ili ulimwengu huu ambao umepotoka uweze kuokolewa kupitia kwa neno lako. Na wale ambao Bwana wataweza kukataa neno lako, unasema ya kwamba kuna moto wa milele kwa wale ambao waliokataa. Tunaomba kwa ajili ya studio hii ambaye Bwana tunakusudia iweze kuwafikia watu wengi duniani. Tunaomba uweze kuingilia kati, uweze kutupa fedha na dhahabu, uwalete watumishi wako ambao wanajitoa kwa ajili ya kazi yako, ili Bwana waweze kusimama na studio hii, na sio studio hii peke yake, bali popote duniani watu wanapotangaza neno lako waweze kupata wafadhili kwa ajili ya jina lako na kwa ajili ya neno lako, ili watu wengi waweze kupata ujumbe ambao ni wa kufunga historia ya ulimwengu huu. Baba wetu wa mbinguni, ninakabidhi wasikilizaji mahali popote wanapofuatilia mahubiri haya wakiwa dunia nzima, wale watakaofuata baadaye, Bwana ninakabidhi mikononi mwako, nikiomba uweze kuwaonekania, nikiomba uweze kuwabariki, wafungulie milango na njia zao ambazo zimefungana. Zaidi ya yote Bwana, uandae zote kwa ajili ya ufalme wako. Wale ambao wanaumia mioyoni mwao kwa kukosa, uweze kuwatembelea, kuwapa amani yako, iweze kutamalaki yao na ndani ya nyumba zao. Zaidi ya mno, mfalme wa mbingu, kama kuna wale wanaumwa wanagonjeka magonjwa mbalimbali ya kiulimwengu huu, waguze na mkono wako wa uponyaji kupitia kwa jina la Yesu. Bwana wa mbingu, tunaomba kwa ajili ya ulimwengu mzima kwa ujumla na yale ambaye yanaendelea kwa ajili ya kugandamiza ibada yako. Bwana, tunaomba uweze kuwafungua watumishi wako macho ya kiroho, waweze kuona ya kwamba kuna jambo fiche ambalo ni la kuangamiza ibada yako, na watu wako waweze kuchanganyikiwa siku hizi za mwisho na kufunga historia ya ulimwengu huu. Tunaomba Bwana uweze kuwa pamoja na wasafiri wanaosafiri na vyombo mbalimbali vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Tunakataana na ajali barabarani, tunakataana na mikosi kupitia kwa jina la Kristo. Tunaomba siku ya leo yale yote haya tumepanga kufanya kama wanadamu, tufanikishe, tutangulie. Tunaomba mipaka yako ifuatane nasi tunatoka tukundi kupitia kwa jina la Yesu. Tunaomba ya kwamba shetani muovu Ibilisi ambaye anachukia neno lako na anachukia ukweli, amekaa kikao kwa ajili ya kuwadanganya watu wasikubali ujumbe wa malaika wa sema watu wasimsujudie mnyama pamoja na sanamu yake na wasipokee chapa yake, kwa sababu watakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu na watakunywa kikombe cha ghadhabu ya Mungu. Mungu wa mbingu, tunaomba ya kwamba uweze kuongoza watumishi wako ambao wewe mwenyewe umejichagulia, walinde na uwatunze wakati huu ambao inaonekana kuna hatari kubwa juu ya watu ambao wanaloliita jina lako. Bariki kila mmoja atakayeingia kwenye studio hii, tuongoze tutakapokuwa tunatumikia ndani ya studio hii. Mijadala yote itakayokuwa inaendelea kwenye studio hii, tunaomba uweze kuwa mwenyekiti, utuongoze watu wengi waweze kupata elimu ya kipekee kupitia kwenye studio hii. Bariki kila mmoja aliyejitolea kwa ajili ya kusapoti ministry hii, mubariki na uweze kumuongezea maradufu, mubarikie njia zake, watoto wake na mifugo yake na mashamba yake kupitia kwa jina la Yesu. Naomba uweze kuwa pamoja nasi na ututunze, na katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu awabariki sana.